Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi faddala bani adama bil ilmi wal amali ala jamii al alim, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi yanabi'il ulumi wal hikami, amma ba'du. Mpenzi mtazamaji, nimekuja tena kwenu leo siku ya leo inshallah, alhamdulillah. Na ndugu zangu waandishi wa habari, nimekusudia leo kuzungumza nanyi, lakini pia kuzungumza na kila ambaye atafuatilia maudhui hii. Juu yangu hapa kuna miti hii, lakini tupo ndani ya usaidizi kwa sababu dini yetu inataka tusaidiane. Kwa sababu ya janga ambalo limeingia sehemu mbalimbali katika maisha ya binadamu, hasa masuala ya familia. Ndugu yenu nikiwa sipo mjini, niko maporini, huwa nafanya vitu vingi, nafuatilia vitu vingi ili mradi kuhakikisha kwamba tunafanya vitu vilivyokuwa sahihi. Alhamdulillah, mpaka sasa nashukuru kwa simu za watu ambao wanashukuru kwa dawa ambazo tunatoa, mti mkuu na vitu vingine. Alhamdulillah, watu wanashukuru sana, na wengine wanaleta zawadi wale wakarimu. Alhamdulillah, maisha yanaendelea kuwa mazuri. Lakini sijawahi kuzungumzia dawa hii. Dawa hii ndugu zangu ambayo mnaiona hapa ni mizizi ambayo nimeifunga funga. Hii mizizi ina habari kubwa. Mizizi hii nimeileta hapa, lakini nitakuelezeni namna ambayo nitaifanya ili longolongo zisije zikatokea tena, manake mambo yamekuwa mengi. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ndugu zangu, ametutaka sisi wanamume tuoe. Ndani ya kuoa, ili ndoa ipate kukaa sawa sawa, kuna majukumu ambayo mwanamume amepewa, akiyatekeleza hayo ndiyo ndoa inakuwa nzuri, ndoa inakuwa na furaha, ndoa inakuwa ina amani ya kutosha kwelikweli. Na ikitokea kama bwana harusi hawajibiki katika masuala muhimu ya familia yake, ndoa hii inaharibika, ndoa hii inakuwa na mikwaruzo, inakuwa na mikwara mingi sana, lakini pia ni ndoa ambayo inakuwa na maneno asiyofaa, heshima inashuka, lakini pamoja na hayo hata amani na riziki inatoweka. Ndugu yangu, bwana harusi uliooa zamani na bwana harusi wa sasa, Mwenyezi Mungu alipozungumzia uadilifu kwenye Qur'an, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Aya hii Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anawashajiisha kupitia maneno ya Mwenyezi Mungu matukufu ili upate kujua thamani ya ndoa, thamani ya mti huu. Mwenyezi Mungu anasema, na katika dalili na alama za uumbaji wetu ni kumuumbia mwanamume mke. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kuwaumbia nyinyi wanamume wake zenu. Lengo la kuumbia wanawake litaskunu ilaiha, tupate utulivu wanamume. Mwanamume hawezi kupata utulivu mpaka awe na mke, na mke hawezi kumpa utulivu mume mpaka kuna mambo mwanamume awajibike vizuri. Ndugu yangu mtazamaji, ndoa nyingi zimeharibika, chiti zimekuwa nyingi sana. Wanawake wengi sasa hivi wamekuwa wanatafuta mahala pa kujinusuru, moyo upate raha duniani. Si vizuri, si vizuri. Dini yetu haitaki, Mungu hataki. Ukiona imefikia mahala baba huyu hawezi tena kuwajibika jambo fulani muhimu la nyumba yako, solution sio kutafuta mchepuko, la. Solution kutafuta njia namna gani utamsaidia mwenzio. Husi ulimpenda huyu, huyu si mnapendana, huyu si mlikubaliana mume na mke, nini kuhangaika? Msaidie, tafuta njia ili umuokoe akae sawa, upate kustarehe kama zamani. Na mwanamke mwingine kilanga tu kimemsimama. Huyu mwanaume si unamjua wewe, zamani ilikuwaje? Zamani ilikuwaje? Si alikuwa anapambana vizuri huyu? Alikuwa anapambana. Kuna wanamume walikuwa wanapambana. Sasa hivi ameshuka kiwango, ujiulizi, na wala sio kwa sababu ya uzee. Na kwa taarifa yako nikwambie, wanamume hatuzeeki. Mwanaume hazeeki, labda afike miaka 80 100 huko. Tuna wazee tunakuta, mimi nishashuhudia vizee kule Singida kwa Sheikh Suleiman Hanje, mashallah, vizee kabisa vinaoa vimwari.
Na vimwari vinasifia, mashallah, babu yuko sawa. Wanaume hatuzeeki, ni maradhi, tuna shida na mitihani mbalimbali. Sasa niseme tu, mimi nimekuja na staili hii safari hii. Mimi sijawahi kutangaza hizi dawa za mambo haya. Mimi sipendagi vitu vya longolongo, napendaga vitu vimenyooka ndio natangaza. Ehe, ujanja ujanja tuchukue lako. Nataka ni kitu nikipata kweli chenyewe, yabaki ya Allah. Tunabaki pale pale, yabaki ya Mwenyezi Mungu, lakini nikuletee kitu sahihi kimetestiwa mitambo na kinafanya kazi. Nimeleta mizizi hii, nimeitoa mbali mashallah. Safari hii nilisafiri mpaka vijiji vya kati ndani huko mkoani Iringa. Nimekwenda ndani sana safari hii mashallah. Alhamdulillah, nikarudi Morogoro kwetu, nikatembea wilaya ya Kilosa maporini, nikaingia mpaka mbugani kwetu pale Mikumi. Nimeingia mpaka mbugani. Baada ya kufundishwa hii dawa nilikwenda kuingia mpaka mbugani kuutafuta, kwa sababu wanyama hawali hii. Sasa wewe askari angenizuia kwa mpango upi? Nilikwenda kuitafuta. Lakini niseme tu kwamba tunataka tuondoshe unyonge wanamume. Kwa kweli katika vitu ambavyo vinatia fadhaa kwa wanamume viko viwili vikubwa. Yako mengi lakini haya ndio makubwa. Jambo la kwanza kabisa, mwanamume anafadhaika sana, sio kidogo, anaposhindwa kumwendea mke wake. Wallahi unafedheka sana, unakuwa mnyonge, mara unaangalia huku, mara uchukue mkono kidogo, labda uiguseguse, uguseguse mtambo, unakuta wapi, mara uende nje ujinyooshe, mara sijui nikajimwagie maji baridi. Yaani unafadhaika, unahangaika kila njia. Mara sijui ngoja nikafungue friji ninywe maji kidogo, labda mwili ukipoa vitu vitaamka. Wapi baba? Alafu unakuta mtoto wa watu ndio tayari ushamkoleza, kashakaa vizuri, kashakolea, wewe ndio timu zimekata, unafadhaika sana. Nataka tuondoshe unyonge kwa idhini yake Mwenyezi Mungu inshallah. Mungu tusaidie, mimi na mtazamaji wangu tusiwe wanyonge katika haya. Na ndio maana Uislamu umesema sio lazima kuoa wanawake wanne. Wanawake wanne sio lazima. Mpaka sio lazima, isipokuwa kama unajiona kwamba yako vizuri mambo, basi oa. Lakini pia sasa hivi nakwambia hivi, nakuruhusu yeyote yule ambaye alikuwa anaogopa kuoa kwa sababu vitu fulani, ni katika wale swahibu dhu'fil jinsi, wale watu ambao mambo yao sio mazuri. Sasa kupitia mzizi huu, naomba fanya mpango, mchumba wako mwalike, mwambie kwamba barua inaendelea na sasa unakwenda kufunga naye ndoa. Wala usiwe na wasiwasi, ondosha shaka, utafanya kazi vizuri na heshima yako itabaki vilivyo. Ndio, huyo ni Allah. Miti hii ndugu zangu tumepewa sio fashion, sio kwa ajili ya oxygen peke yake, la. Miti hii mingine majani yake ndiyo dawa, mingine magome yake ndiyo dawa, mingine mizizi. Kama mti huu wenyewe mzizi wake dawa ya mambo hayo. Na sio mambo hayo tu, tena mambo hayo hata yule ambaye hajawahi kabisa toka azaliwe, sijui kitovu kilimwangukia, sijui nini, sababu ziko nyingi nyingi, alirogwa sijui nini. Nataka kufanya hivi nitakavyokuelekeza, unakwenda kuoa, unakwenda kuwa bwana harusi insha Allah. Yule ambaye hajawahi kabisa toka azaliwe kusema hivyo vitu vingine sio watu wazima tuwezi kuongea moja kwa moja. Unakwenda kuwa bwana harusi insha Allah. Cha kufanya staili yake mzizi hii inapikwa na kuku, hiyo ndio thamani yake. Kuku wa kienyeji, sio hawa wasioweza kuruka hata kwenye pick up, wako nyuma hawaruki. Achana nao. We tumia kuku wa kienyeji. Chukua kuku wa kienyeji, mpunyue vizuri, mtengeneze safi, weka mle filigisi zake nini, kasoro utumbo labda. Na kama unapenda kula utumbo weka pia, ni miguu nini, chemsha. Chemsha iive vizuri, iwe laini. Alafu ile supu inachemshwa ujazo uwe mwingi. Ukimimina supu iwe kama jagi zima. Alafu ndio unaanza kuchukua kuku wako, na sikuzuii kutia chumvi, ila usitie chumvi nyingi kwa sababu dawa zingine hazipendi chumvi nyingi. Chemsha. Ukishachemsha tayari, ukishaiva tayari, kula yule kuku wa kwako ule, hali mganga wa kwako yule, piga mwenyewe mzee, piga kuku huku unakunywa supu yako, ndio kishushio kile ya moto moto, isiwe ya baridi. Piga kuku, ukimaliza na supu huo umemaliza hivyo. Maana yake usiwe na shibe siku hiyo, uwe na njaa.
Piga, ukimaliza umemaliza kila kitu. Alafu ile mizizi usiitupe, itoe kwenye sufuria ya supu, iweke pembeni. Ukishaweka pembeni itanyauka siku 3, irejee, chemsha tena, umalizie kilichomo humu ndani. Nataka umalizie. Ehe, chemsha tena kwa maji sio mengi sana, kiasi, wala nusu jagi ichemke sawa sawa, kunywa na ile. Alafu kuna dawa yake ya unga ambayo ni majani ya mti huu, unakunywa siku 3 mpaka siku 4, robo kijiko tu kwenye maziwa mtindi. Nisikilize vizuri. Hii kitu mpya, hii mpya. Waganga igeni. Maki waganga hamkawi sasa hivi. Na yeye mtafunga funga mimi sonobali yenu huko. Na ndio maana sitaji mti gani. Hii siri yangu. Mchukue misonobari huko, mfunge funge mijiti yenu, mwambie hii ndio hii. Sasa kunywa ile ya unga wake, sharti lake tu unakunywa na maziwa mtindi, sio maziwa fresh, maziwa mtindi. Si unajua maziwa mtindi? Yawe ya pakti, yawe ya wapi, hamna masharti yayo. Cha msingi mtindi. Nisikutie dhiki bure, nikwambie maziwa mtindi yenyewe yawe ya Masai. Maana kuna waganga kazi yao kutia watu jam tu wasifanikiwe. Ikishindikana waseme, mbona haijawezekana? Ulinunua maziwa gani wewe? Nilinunua ya dukani. Ya mang'ati ya. Hakuna kutiana jam, maziwa ya msingi yawe mtindi. Utie sukari. Maana mimi mshamba huwa natia sukari ya maziwa mtindi. We utie usitie, lakini chukua hiyo dawa, nusu kijiko cha chai wala ujazi, changanya na maziwa mtindi, piga. Baba we, wallahi tallahi nakuapia kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, unakwenda kurejesha heshima nyumbani kwako, na insha Allah utanitafuta. Usisite kuniambia chochote baada ya kuona tukio. Isiwe kama mwaka juzi nilimpaga mtu dawa, alafu mke wake alikasirika akasafiri. Unajua mambo kama yale, wanawake Mungu amewaumba subira yao ndogo. Ile jambo kama liendi sawa sawa, anapata hasira. Anapata hasira. Sasa akipata hasira, mwingine huwa anakimbia. Yule binti alikimbia, alivyokimbia, yule bwana alivyomwelekeza dawa, dawa ilivyokuwa mujarabu. Watu wengine bwana, akapiga simu saa 7:30 usiku. Sheikh Jafar, Sheikh Jafar, nini? Vipi? Yaani huyu jamaa hataki kupumzika kabisa, yuko hivi tu. Kwa hiyo na mke wangu hayupo, nifanye? Nikamwambia mpuuzi nini? Sasa nije mimi? Wewe una akili? Eti na mke wangu hayupo, sasa mimi nikufanyeje? Nikuite binti yangu au? Watu wengine sijui wakoje. Lakini ndio maradhi, ndio maradhi. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuleteni hii kama zawadi pia insha Allah. Tupo ndani ya taawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan. Saidianeni katika mambo mema na uchamungu, na wala msaidiane katika mambo mabaya na uadui. Huu ni wema. Najua na wewe ukifanikiwa nitapata kitu kingine. Kuna dawa zingine mimi najifunza kupitia watu waliokula dawa yangu wakapona, basi na mimi kuna vitu na wao wananifundisha. Nasema alhamdulillah. Lakini pamoja na hayo, watu wa mbali, Marekani, Canada, Australia, Ujerumani, wapi wapi, wanaotupigia simu wale mambo ya mti mkuu, hii dawa tunakwenda kuibadilisha mfumo, itakuwa mfumo wa tutakwenda kuisaga hii iwe poda, ili kopo iwe saizi ndogo namna hii. Cha msingi unakwenda kumimina, nitatoa maelekezo kwenye hiyo kopo, utakwenda kuimimina tu yote kwenye mchemsho wa supu ya kuku, alafu piga supu yako, inakuwa umepiga vitu ambavyo vimeingia vyote mwilini. Nitakwenda kuibadilisha hii kwa watu wa mbali ili iwe rahisi pia kuisafirisha inshallah. Kwa ndugu zangu watazamaji, tiba haina dini. Ukiwa Muislamu usiwe Muislamu, tunafanya dua kwa watu wote, lakini pamoja na haya tunawasaidia watu wote. Cha msingi mtegemee Mungu katika kutumia dawa. Mimi ni Jafar bin Abdurrahman. Kama kuna mengine nitakuja kukuletea inshallah. Mti Mkuu Plus uko sokoni, karibu sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.